Hiyo maelekezo kwa mujibu wa sheria ni kwamba kila eneo lina utaratibu wake wa kuendesha biashara. Sasa katika eneo hilo, eneo hizi za kumbi za starehe zimeainishwa. Kwa mfano night club ambao zina sound proof, huko watu wanaweza wakapiga muziki kwa kadiri wenyewe wanavyohitaji, hawezi kuathiri watu wengine katika maeneo hayo. Lakini kuna maeneo mengine ya baa kuna utaratibu wake na zile sound detectors. Ndio maana hivi karibuni katika utekelezaji wa sheria hiyo, taasisi yetu ya NEMC kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa lilikuwa likiwafuatilia watu katika maeneo mbalimbali wanaokiuka sheria. Na katika zoezi hili takribani baa zipatazo 89 zilisimamishwa kutoa huduma yake. Asubuhi yake nikatoa maelekezo ya jinsi gani kuratibu, kwa sababu sehemu zingine kulikuwa na integration ya kazi zingine, kwa mfano uuzaji wa chakula na masuala mengine. Tukatoa mwongozo, lakini nishukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, karibuni nyumba zote, kwa mfano hapa Dodoma karibuni kuna baa 5 zilifungiwa, lakini mpaka leo hii wote wameshatii utaratibu wa serikali na kukubali na kufanya committee kwamba wanaenda kutekeleza sheria ya serikali. Kwa hiyo leo hii baa zote za Dodoma, mpaka jana ilibakia baa moja, leo hii zote zimepewa go ahead, zote zimefunguliwa, zinafanya kazi. Hali kadhalika Mwanza ilikuwa 6, lakini Dar es Salaam zilikuwa ndio nyingi, lakini mpaka jana 31. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, zingine walikuwa na store tu za kuuzia vinywaji, japo ana store za kuhifadhia, lakini anaamua kufungua sehemu ya muziki hata bila kibali. Kwa hiyo nishukuru sana taasisi yetu ya NEMC imeweza kufanya kazi kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, imani yetu kubwa ni kwamba tukifanya compliance ya sheria na kanuni, nadhani hatutokuwa na shida. Ndio maana leo hii hata ukienda hapa Dodoma, ukienda Club 84, hakuna changamoto yoyote anaolalamika na Club 84 kwa sababu iko na mandhari hiyo ina nani. Hapa Dodoma kuna La Patrona, juzi juzi walikuwa changamoto, lakini ni miongoni mwa watu sasa hivi wameingia katika utaratibu mzuri. Kwa hiyo mwenyekiti, ni kweli kulikuwa na malalamiko, lakini kubwa zaidi ni kwamba tuliomba wenzetu wakubali kutekeleza sheria na kanuni. Lakini hata hivyo niwashukuru sana wene biashara hizi, wengi wao mpaka jana, kwa taarifa niliyopata mpaka jana usiku, wengi wamecomply na wameandika commitment letter kweli na kukubali kwamba walikuwa wanatii, wanafanya kinyume na sheria na wameweza kununua mpaka sound detectors. Imani yangu kubwa kwa zoezi hili tunaendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba hizi baa zote zitafunguliwa kwa sababu wote wamekubali kutii sheria na kuandika commitment, na mwisho wa siku tutawalinda Watanzania wote. Na mwenyekiti, niseme kwamba hatuwezi jua ni kina mama wajawazito wangapi ujauzito umepotea kwa ajili ya kelele zilizopitiliza. Hatujui baba au mama watu wangapi wamefariki kutokana na sauti zilizopitiliza. Kwa hiyo imani yangu, namfahamu sana Comrade Msukuma, ana nia njema, lakini katika nia njema ndio maana serikali tumeamua kuweka utaratibu mzuri, ndio maana.